Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kurahisisha huduma za usafiri. Kasema hapa ndugu Kasim kwa nani wale magereji, watu wa magereji wale sasa hivi wanasikitika hakuna kazi kwa sababu gari haziharibiki, lakini watapata kazi tu kidogo kidogo hivyo hivyo, kutengeneza, kupunguza oil engine kidogo kidogo kidogo, watapata kazi tu, wasio na wasiwasi. Lakini barabara ikiwa nzuri kama hivi, tunapata faraja ya kufika mahali petu kwa haraka zaidi. Huduma za kiuchumi, za kijamii zinaimarika. Kwa kweli wananchi wa eneo hili la jimbo hili na maeneo ya jirani, nikupongezeni sana kwa kupata barabara hii. Kasema hapa mwenyekiti Talib, asema watu hawa ni wastaarabu wa kutunza barabara, na kataja watu wa kusini, lakini Zanzibar hii watu wote ni wastaarabu. Ukisema wa kusini tu nitakuja kupata tabu mimi. Wazanzibari wote ni wastaarabu, wanapitikiwa watu wakati mwingine, lakini wote ni wastaarabu. Kwa hivyo barabara hii itunzwe. Kidimu nilisema na hapa nasema, tusije tukafika mahali gari linavuja oil, sijui diesel, linamwaga barabarani, haipendezi.
Kamera inatakiwa sijui kama ina focus upate kuona jua.
Mafuta yale ni sumu kubwa sana, Bwana Cosmas unajua mafuta yale yanaharibu.
Mwangaza kiasi.
Wenzetu hawa wa CCECC wamefanya kazi.
Unaona kama ina focus, haina focus.
Ninachosema jamani, tutunze miundombinu hii.
Level fresh.
Leo nchi yetu inashuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya elimu, afya, viwanja vya ndege, maflyover. Kuna watu wanapita pale pale Makada pale katika roundabout ya Mwanakwerekwe, wakijificha mvua na jua pale siku hizi. Washapata mwamvuli. Si hasha kwa kasikia watu wametenga magodoro wanalala pale. Kule India madaraja kama yale chini watu ndio nyumba zao wameweka. Wamejenga matenti yao mle chini pale wamejificha. Sasa pale mvua haipenyi, kangiriti tupu ile. Lakini nasema sisi tukafika hatua hiyo hapa Zanzibar hajafika.
Kwa gharama za jumla ya dola za Kimarekani milioni 116,131,442.96 pamoja na ongezeko la thamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi za ujenzi wa barabara hizi zilianza tarehe mosi mwezi wa 12 2022 baada ya malipo ya awali kwa muda wa utekelezaji wa miezi 36 chini ya usimamizi wa mshauri elekezi Dalhandas kutoka Lebanon. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa barabara za Muungano Jang'ombe, Miembeni, Kidongo Chekundu na zilizo karibu yake ulianza rasmi mwezi Mei 2022 2024 na zinatarajiwa kukamilika mwezi wa Disemba 2000. Zilianza rasmi mwezi Disemba 2024 na zinatarajiwa kukamilika mwezi Mei 2025. Hadi kukamilika kwake zitagharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 3,613,041 ikiwa ni gharama za ujenzi. Barabara ya Muungano Jang'ombe, Miembeni na Kidongo Chekundu zinajumuisha barabara kuu ambazo zina upana wa mita 8 na barabara za ndani ambazo zina upana wa wastani wa mita 4.
Barabara Miembeni, Kidongo Chekundu, Jang'ombe, Mental ni barabara za asili katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Na barabara hizi naweza kukiri nikasema kwamba tangu hapo mwanzo zilizotengezwa awamu mbalimbali, barabara hizi zilitunzwa sana. Barabara Muungano ilikuwa barabara nzima, haina ubovu wowote. Barabara ya Jang'ombe ilikuwa nzima, haina ubovu wowote. Barabara Miembeni ilikuwa nzima, haina ubovu wote. Inaonyesha wazi kabisa wa barabara hizi za maeneo haya yaliyotajwa ni wenyewe wastaarabu sana na watunzaji sana wa barabara hizo. Na hii iliyofanywa kujengwa barabara hizi inaonyesha ni zawadi kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba wamezitunza, sasa anatujengea mpya kabisa, tuzitunze tena. Kwa imani barabara hizi zinazotengenezwa katika maeneo haya zitatunzwa kwa sababu watu wake ni wastaarabu. Watu wa maeneo haya yote ni wastaarabu, na ustaarabu wao Inaweza kusema kwamba ni wako wamoja, wanashirikiana kwa pamoja.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana.